J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Niko na Omar Bula tukizungumzia ishu ambazo zinaendelea hivi sasa katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Mimi nikiwa na Omar, wewe ni watatu ambao unaweza kucomment hapo, lakini subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Kikubwa bwana ambacho nimekutafuta kuhusu ishu ya Young Africa kuchangia milioni 100 za kampeni kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nimeona mashabiki wa Young Africa wakiwa wana comment kwa jazba sana. Content yoyote ambayo inapostiwa pale wao wana comment milioni 100 kutoka kwenye klabu yao. Ni kama rais wa Young Africans anatumia nembo ya klabu yao kwenye vitu ambavyo wao hawafurahishwi navyo. Wewe comment yako kama mdau wa soka, kama mchambuzi, ni ipi kwenye hilo? Yanga wamekosea kwenye hilo?
Kikubwa nadhani watu wangekuwa wanaacha kufanya mambo kwa mihemko, naweza nikaliweka katika namna hiyo. Wangeacha kufanya mambo kwa mihemko ama wangeacha kuelezea hisia zao kwa mihemko. Mihemko kwa namna gani? Kama shabiki wa Young Africans, kama ambaye unajidhatiti wewe ni shabiki wa Young Africans, basi itakuwa inakulazimu kuifahamu historia ya klabu yako. Unajua kama ni shabiki kindakindaki, mwanachama wa Young Africans kindakindaki inside out, atakuwa anafahamu historia ya Yanga. Yanga ni timu ya namna hiyo. Kilichotokea jana ndiyo maisha ya Young Africans, sio jana, ilishawahi kutokea miaka na miaka nyuma. Tangu mwaka 74 Young Africans wapo kifua mbele kwenye kujitoa kwenye harakati za kitaifa kama hivyo na kiafrika kwa ujumla. Yanga ni timu ambayo ina mizizi ya kiusaidiaji, si unanielewa? Nilishawahi kumwambia mtu mmoja, mashabiki wengi wa Yanga ama viongozi wengi wa Yanga wana roho ya utoaji. Nishawahi kumwambia mtu hivyo, yaani mashabiki wengi wa Yanga na viongozi wa Yanga wana roho ya utoaji. Sasa hii nadhani inakuja kutokana na mazingira ya hiyo historia ya Yanga, mizizi iliyoijenga Yanga ndio ambayo imekuwa ikiwafanya Yanga iwe timu ya namna hiyo. Kwa hiyo kwenye kuchangia CCM, kwanza mwananchi ama shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga anatakiwa afahamu Yanga ni timu ya namna hiyo, imekuwa ikifanya hisani mara kwa mara. Nitakukumbusha, hata mimi mwenyewe sikuzaliwa ila nimeisoma historia. Kipindi hicho nilikuwa sijazaliwa. Hata wewe Babu Ali najua kipindi hicho bado ulikuwa haujazaliwa. Mwaka 1974 chini ya uwenyekiti wa Tabu Mangala, chini ya uwenyekiti wa Tabu Mangala ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, Yanga walishawahi kufanya harambee kama hivi pia. Yaani walishawahi kuchangia harambee ya tano katika kipindi hicho. Unajua mwaka 1970s, yani kuanzia mwaka 1960s to 70s ndio kulikuwa kume raise zile harakati za kulikomboa bara la Afrika. Kwa waliosoma historia watakuwa wanafahamu movement hizi za walikuwa inaitwa African Decolonization Processes, kwamba ndio tulikuwa tuko katika kipindi cha kuifanya Afrika iwe huru. Katika kipindi hiko mataifa mengi yalirely kwa Tanzania kama sehemu ambayo wanaweza wakapata msaada. Kupitia Young Africans chini ya uwenyekiti wa Mzee Tabu, ndipo ambapo Young Africans walichangia shilingi 10,000 kwa kipindi cha mwaka 74. Bro, 10,000 ilikuwa pesa nyingi. Mwaka 74 hiyo Young Africans wakachangia shilingi 10,000 ambao waliipeleka tano kwa Mzee Londo. Mzee Londo kipindi hicho ndo alikuwa mwenyekiti wa tano. Walivyopeleka ile 10,000 ilikuwa ni kwa ajili ya movement za liberation za African countries. Si unanielewa? Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo imejengwa kwenye mizizi ya namna hiyo. Kama waliweza kuchangia mwaka 74 pesa iende ikatumike kwenye decolonization processes za nchi za Afrika, why tunaanza kuulizana sasa kwamba kwa nini Yanga kawachangia CCM? Ni katika namna ya kurudisha fadhila, ni katika namna ya kuonyesha ule wananchi wao. Unajua kwa sababu ni klabu ya wananchi, kwa nini mambo yanayohusu wananchi usishiriki? So, kwa Yanga wameishi katika misingi yao, wameishi katika mizizi yao, na ningewaasa wale ambao wanapiga kelele, najua mimi ambao wanaendesha hiyo agenda hawezi wakawa mashabiki wa Yanga. Yaani nafahamu wanaoendesha hiyo agenda hawezi kuwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu sasa hivi Yanga imesetwa kwa kiasi kikubwa sana. Kinachotafutwa ni chokochoko ili mradi Yanga waanze kuparanganyika. Kwa hiyo kinachoendelea, inawezekana hata kuna mashabiki wa Bula FC ndio ambao wanaendesha hizo ajenda, wanatengeneza account fake Instagram kwa ajili ya kusema Yanga wamekosea kuwachangia CCM. Lakini naamini mwana Yanga anayejua historia anajua kabisa Young Africans wamefanya katika kitu ambacho wamefanya kitu katika yale mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara. Takukumbusha pia mwaka juzi, mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa alitoa ndege, kwa maana alilipia gharama za ndege ya Air Tanzania kwa ajili ya klabu ya Young Africans kusafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya mechi ya ligi kuu. Kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM aliwasaidia Yanga, kuna ubaya gani Young Africans leo hii wakimsaidia rais? Ni katika kuunga juhudi na kurudisha fadhila. Kwa hiyo walichokifanya Yanga ni kama kurudisha fadhila kwa mwenyekiti wa CCM ambaye ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi sijaona kitu kibaya chochote.
Sasa kikubwa ambacho kinaonekana hapa Bulla, kuna watu umewapa historia hapo. Ulitaja mwaka gani hapo?
Yeah, 74.
74. Watu wakwambia kipindi hiko kuna mfumo wa chama kimoja. Sasa hivi kuna mfumo wa vyama vingi. Vipi Yanga Africa watakajisafishe ikitokea pia vilabu ikitokea pia vyama vingine wameomba kuchangiwa wajitokeze kwenye, kwa sababu wamesema klabu ya wananchi, klabu yao pia ina wanachama, ina watu ambao wana nini niseme kwenye imani tofauti ya hivi vyama vya siasa.
Yeah. Wanasemaga kwanza kuna kitu kinaitwa kuna methali, sijui ni msemo huu, kutoa ni moyo si utajiri, si ndio? Na anayetoa ni yule aliyeguswa. Umeweka vizuri, Young Africans sio timu ya CCM, sio timu ya chama kingine chochote. Ikitokea, unajua sasa hivi watu wanazungumza wakati hilo swala ambalo wao wanajaribu kulianticipate bado halijatokea. Ikitokea Bulla Political Party wamepeleka proposal, wanahitaji msaada wa Yanga, kwa nini wasichangiwe kama itakuwa ndani ya uwezo wa Young Africans? Kwa sababu hata kwenye kuchanga pia inategemea na budget. Leo hii Babu Ali unaweza ukatoka na chama chako ukawafuata Yanga ukawaambia bwana nataka kuchangiwa, alafu Yanga kwenye vitabu vyao mambo hayajakaa sawa. Kwa nini wajilazimishe? Kwa nini wajiforce kukuchangia ili mradi tu waonyeshe kwamba eti wamebalance? Hatupaswi kuendesha mambo kwenye kubalance. Kama umewachangia CCM, Chadema baadaye wakafika mezani wakakuomba eti labda pia inabidi tena uwachangie, kama hauna uwezi kuchanga. Sio, unanielewa? Kwa kuchanga ama kutokuchanga, kuchangia chama cha CCM, kuchangia Chadema, ikiwepo unachanga, isipokuwepo huwezi kuchanga. Kwa mimi nadhani tuache kuwahukumu Yanga kabla hilo linalojaribu kuzungumzwa halijatokea. Ikitokea Chadema wamepeleka ombi kwamba bwana Yanga tunaomba mje kwenye tone tone, Chadema huwa wana hiyo yao wanaita tone tone. Ikitokea Yanga wamealikwa kwamba njooni kwenye tone tone, wasipoenda ama labda wasipochangia, hapo inaweza ikawa ni room sasa ya watu kuanzisha mijadala. Lakini sasa hivi ukianzisha mijadala unakuwa unaikosea Yanga, lakini pia unakikosea Chama cha Mapinduzi na unamkosea pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa hivi Yanga wamefanya pati yao kwa sababu walialikwa kwenye harambee, wamechangia kile ambacho waliona ni sahihi kuchangia kwa sababu kilikuwepo. Watakapokuja wengine kikiwepo watachangiwa. Why worries? Hamna changamoto yoyote, hamna cha kuleta hisia negative chochote. Watu tuache kupenyeza penyeza maneno kwa sababu haina tija.
Sasa Bulla, tumalize kwenye hilo, kwenye hii kitu. Nimeona kwenye peji yako ya Instagram kile ambacho umekipost kwenye hii issue, na watu wamekushambulia sana bwana Bulla. Tukiangalia pia kwenye peji yako unaonekana unahudhuria kwenye mazoezi ya Yanga Afrika. Kuna watu wanaamini kwamba Bulla atakuwa anatumika na huu upande kuweza kutetea tu. Yeye kila kitu yani anatetea tu Bulla.
Sasa hapo unajua sasa siwezi kumpangia mtu anione katika taswira gani. Babu Ali, wewe ukishakuwa umetengeneza picha kichwani kuhusiana na Bulla, inakuwa ni ngumu sana kukubadilisha. Naweza nikajaribu kukubadilisha ukajionyesha kwamba kama unataka kuamini, lakini mwisho wa siku moyoni mwako wewe siri yako unaijua mwenyewe, sio? Unanielewa? Kwa hiyo ni ngumu kumbadilisha mtu mwenye mtazamo wake. Na narudia tena kusema, nilishawahi kuzungumza hii mara kadhaa, ukihisi Bulla ni rahisi kumtumia, njoo unitumie. Sio, unanielewa? Kwa sababu mimi sijamkataza mtu kunitumia. Kama wewe unahisi mimi Yanga wananitumia, njoo wewe Azam FC nitumie. Njoo wewe Mtibwa nitumie. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi kuhusiana na kutumika siwezi kumpangia shabiki, siwezi kumpangia mpenzi wa peji yangu, siwezi kumpangia yule anayenifuatilia.
Watu wanaona uko na ukaribu na kina Dumbia.
That's very, that's very normal. Mimi kuwa na ukaribu na wachezaji ya kujaanza leo Babu Ali. Mimi Dumbia niweke tu wazi, mpaka sasa hivi Dumbia ni mchezaji ambaye nina mapenzi naye binafsi.
Yaani sihusishi Yanga, sihusishi timu yoyote ile ambayo atakuwa anaichezea Dumbia. Mimi Dumbia nina mapenzi yangu binafsi na yeye. Ni mchezaji mzuri ambaye ametokea kunivutia na ndio maana siwezi kuacha kuonyesha support yangu kwake. Ikitokea leo hii Dumbia ameondoka Yanga amekwenda Simba, mapenzi yangu kwa Dumbia yatakuwa pale pale. Ikitokea Dumbia ametoka Simba amekwenda timu nyingine, mapenzi yangu kwa Dumbia yatakuwa pale pale kwa sababu ni mchezaji ambaye ananivutia. Na ninakuwaga na hiyo tabia. Kila msimu lazima niwe na my personal favorite. Msimu huu nimeshaona Mama Mohamed Dumbia ndiye ambaye atakuwa mchezaji wangu anayenivutia kutokana na performance yake nilivyoiona mazoezini, lakini pia kile ambacho nimekifuatilia kwa klabu alizopita. Msimu uliopita alikuwepo Jibril Sila, ndugu yangu. Yaani popote alipo Jibril Sila anajua kabisa ndani ya Omar Bulla, ndani ya moyo wa Omar Bulla upo upendo juu yangu. Unanielewa? Kwa hiyo mimi mtu akiniona na Dumbia ajue tu niko pale kwa ajili ya kumsupport mchezaji na sio timu. Yanga ni timu ambayo inapatikana Tanzania. Tanzania mimi ni Mtanzania na Tanzania kuna timu nyingi. Siwezi kuonyesha mapenzi yangu kwa Yanga kibubusa. Si unanielewa? Na wala haiwezi ikawa eti kwa sababu na hudhuria mazoezi ya Yanga iwe mimi ni Yanga. Hapana. Mazoezi ni ukihitaji tu kibali cha kwenda kuhudhuria kwenye mazoezi wakakuidhinisha, unakwenda kuhudhuria mazoezini, kwa sababu ni kitu ambacho ni nadra sana kukiona waandishi wanaruhusiwa kwenda mazoezini, hasa kwenye kipindi cha pre-season. Watu kwa sababu wanatengeneza mipango mikakati yao. Kwa hiyo sina affiliation yoyote na Yanga ukitoa ile ya kiushirikiano wa kikazi, kwa maana mimi ni mwandishi wa habari, Young Africans ni klabu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa na affiliate na Yanga tutakuwa tuna affiliation kwa mfumo wa kikazi. Yaani leo hii hawezi akakupangia mtu Babu Ali eti usifanye mahojiano na wachezaji wa Yanga kwa sababu utaonekana unatumika na Yanga. Inakuwa ni cha kuchekesha, si ndio? Kwa hiyo mimi situmiki na Yanga. Wachezaji wa Yanga ambao napiga nao picha ni unaweza kusema ni wale wachezaji ambao wananivutia. Kwa mimi kupata kumbukumbu ya picha na Mohamed Dumbia sio kitu ambacho kinatakiwa kiwe mjadala sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.